Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nataka nikupe elimu ambayo elimu hii naamini itakusaidia kwa mujibu wa elimu nilionayo. Hii ni miongoni mwa elimu ninazoendelea kuzitoa katika chaneli hii ya Mandoto TV. Naamini kupitia kipindi hiki ninachokiweka kitakusaidia sana. Naamini uungane na mimi ili uweze kupata elimu. Na miongoni mwa elimu ninayotaka kuiweka siku ya leo ni elimu ya maswali ambayo ninaulizwa na watu kutoka nchi mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali, wakiwa wanataka kupata elimu juu ya kusalimiana kwa kupeana mikono. Kwa sababu watu wengi sana waliniuliza, Mandoto, je, kuna madhara yoyote ya mtu kumsalimia mtu kwa kumpa mkono? Na mimi nikaona ni vizuri sana niweze kutoa elimu juu ya utaratibu ama miongoni mwa madhara unayoweza kuipata mtu kwa kumpa mtu mkono. Kwanza itambulike kwamba watu wameumbwa katika dunia wakiwa na karama mbalimbali, wakiwa na elimu mbalimbali, wakiwa na makusudio mbalimbali, lakini katika watu hao wapo watu wema na kuna watu wabaya. Yaani ninaposema watu wema ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanaenda katika haki, lakini wako watu wabaya ambao watu hao wanatumia ile elimu mbaya inayopatikana kwenye majini kwa ajili ya kuweza kufanya vitu ambavyo haviko sawa, na ndio hao tunaoweza kukabiliana nao, na ndio maana tunaweka elimu kama hizi ili upate kufahamu. Kwanza kabisa, kama utamsalimia kwa kumpa mkono mtu mwema ambaye hana shida, hiyo itakuwa hauwezi kupata madhara yoyote. Lakini wako watu ambao hawako vizuri, hao ni miongoni mwa watu wachawi, na watu hao kwa kweli utakapokuwa unawapa mkono kuna madhara unaweza ukawa unayapata. Na miongoni mwa madhara unaweza kuyapata kwa kumpa mtu mkono, unaweza ukachukuliwa nyota yako, ama mtu anaweza akakuchukua vitu tunavyoita vingila. Katika uganga kuna kitu tunaita kingila, na mkono wa mtu ama kiganja cha mtu anapompa mtu mkono kunaweza kukabaki kitu kinaitwa kingila, na ikawa kitu hicho kinaweza kikatumika katika kukufanyia vitu vibaya. Na miongoni mwa vitu vinavyoweza kutumika kwa kumpa mtu mkono ni kuchukua nyota yako, kukufunga riziki zako na kukufunga usifanikiwe. Yaani kama mtu labda amekwenda kwa mganga, tuseme ni mtu huyu ni mbaya, amekwenda kwa mganga ambaye anayejihusisha na kupata nguvu katika majini wale wabaya tunaoita makayuni, anaweza akamtuma mtu kwamba nenda kachukue kingila kwa mtu, na miongoni mwa kingila anachoweza kutumwa kwako, anaweza akatumwa sehemu uliokanyaga, anaweza akatumwa nguo yako, ama anaweza akatumwa kwamba akupe mkono, ili kukupa mkono kule kuna nyota zako zinazobaki kwa yule mtu, ama kuna alama zako ambazo ni za msingi zinabaki kwa yule mtu, na kenye utibabu wa tiba za jadi kupitia hawa majini wabaya, mtu anaweza kutumia hicho kama kingila cha kuweza kukuzuru. Kwa hiyo nikitaka nijibu na kukuelekeza kwamba sio vizuri kumsalimia mtu kwa kumpa mkono, kwa sababu mbaya humjui na mzuri humjui. Ni kama nilivyotangulia kusema, mtu mzuri ukimpa mkono basi inakuwa ni heri na hakuna shida, lakini mtu mbaya ambaye ametumwa kuwa anakutafuta basi ni hatari sana kumpa mkono. Na ndio maana ukishajua mtu tu una uadui naye, ukishajua labda mtu una ugomvi naye, ama ukishajua mtu hamuelewani, si shauri sana mtu huyo kumpa mkono. Ukishajua tu kwamba fulani siko naye vizuri, mimi na yeye tunatafutana, au mimi na yeye tuna ugomvi fulani, mimi sishauri mtu kama huyo kumpa mkono. Mnapokuwa mnasalimiana, mnaweza kiustaarabu tu mkasalimiana kwa mbali, mkasalimiana kwa ishara ya kutoa maneno tu ya salamu, lakini usimpe mkono, kwa sababu kumpa mkono mtu unaweza kukabakia kingila chao kama nilichosema, na anaweza kwenda mwenzako akakufunga. Na wewe utajuaje kama wewe umefungwa na mtu ambaye kufungwa kwako kumetokana na mtu kuweza kumpa mkono? Miongoni mwa vitu utakuta ukishika kitu hakikai. Yaani wewe hata kama ni pesa, unaweza ukakuta unafanya kazi unapata pesa, lakini pesa yako hujui inapokwenda. Unaweza ukajikuta unafanya mauzo kwenye biashara yako, lakini ile pesa yako unayouza mwisho ukija funga hesabu unaona kwamba kuna hasara na hujui hasara ile imetokea vipi. Ukiona unapata hali kama hiyo, mara nyingi mtu anayopata hali kama hiyo ni mtu ambaye imechukuliwa nyota yake kwa kupitia kumpa huyo adui yako mkono, ama kumpa mtu mkono ambaye mtu huyo amepeleka kingila hicho kwa mganga anayetumia nguvu za majini wabaya, na ikaweza kuchukuliwa nyota yako kupitia njia hiyo. Ikichukuliwa nyota yako kwa kupitia njia ya kumpa mtu mkono na kisha yeye akatumia kingila hicho kwenda kuichukua nyota yako, kinachotokea katika maisha yako ndio hicho. Utajikuta unapata pesa hujui zinakwenda wapi, utajikuta unauza biashara yako hujui biashara yako inaisha na mafaida huioni, kila unachokifanya wewe hakiendi vizuri katika mambo ya mapato. Na pia utajikuta ni mtu ambaye unakuwa na mipango mingi kabla hujapata pesa, unapanga mambo mengi sana kabla ukiwa hujapata pesa, lakini utakapokuwa umepata pesa ile unakuta yale mawazo yako yote yanaondoka na unaanza kufanya vitu ambavyo havina tija katika maisha yako. Ukianza kuona unakumbwa na hali kama hiyo na unakuta hiyo pesa inapoisha, baadaye wewe unaanza kujuta, ndo unakumbuka sasa, nilikuwa nina mawazo ya kufanya hiki na mawazo ya kufanya hiki, lakini sasa unakuja kukumbuka hayo ikiwa kipato chako ama pesa zako ama amali zako zinakuwa zimeisha. Ukiona hivyo ujue ni miongoni mwa mtu ambaye nyota yako imechukuliwa, na miongoni mwa kuchukuliwa njia iliyotumika ni hii ya Kumpa mtu mkono. Ndio maana nasisitiza, endapo kama wewe utajiona una tatizo hilo, una jambo ambalo unafanya biashara pesa zako uzioni, unafanya kazi pesa zako unazipata, lakini zinapotea katika mazingira ambayo wewe mwenyewe hauwezi kujua zinapoteaje. Kwa hiyo ukae na kujua hiyo pia ni njia inayoweza kukufanya vipato, mali zako zikaweza kuteketea ambavyo zinapita kwenye mikono yako. Ukiona hali kama hiyo, mimi Dr. Mandoto ninachokuelekeza ufanye kitu kifuatacho. Unaweza kupata elimu hii. Faida ya chaneli hii ni kukuelekeza namna ya kujisaidia wewe mwenyewe pasipo kwenda kwa mtaalamu wala pasipo kwenda kuaguliwa, kwa sababu ninajua kuaguliwa ni gharama, na sasa hivi kumekuwa kuna mambo mengi, kuna watibabu wengi, wengine wanatumia taaluma zao kuweza kufanya vitu ambavyo haviko sawa, na ndio maana mimi Dr. Mandoto nikaona nitumie fursa hii ya kukuelimisha. Miongoni mwa vitu unavyoweza kuvifanya ambavyo kuondoa hilo jambo la kuchukuliwa nyota yako katika mkono wako ukaweza kujikinga, na shauri kila baada ya miezi 6 mtu kwa kuikinga nyota yako unaweza ukatafuta maziwa fresh ya ng'ombe. Maziwa haya ya ng'ombe ukayanunua angalau lita 1, ukaiweka katika bakuli lako safi la chuma, ama lile bakuli liwe ni la bati la aluminium au iwe ni bakuli ya glass, ukaweka yale maziwa lita 1. Ukishaweka maziwa lita 1, unatafuta kiungo cha chai kile inaitwa karafuu, ile iliyosagwa ile, ukaweka mle. Pia ukaweza kutafuta kitu kinaitwa bizari ya njano ukachanganya kwenye yale maziwa, kisha ukaangalia linakotokea jua, ukaweka lile bakuli lako, unaangalia linakotokea jua, unaweza kunuia, mimi fulani bin fulani, kuanzia leo nimejikinga na mambo yote ya kuchukuliwa nyota, na nyota yangu kutumika kama kingila na mkono wangu kutumika kama kingila cha kuchukua nyota yangu katika maisha yangu. Na ikinga nyota yangu na ilinda na isafisha, ili adui yoyote anayonitafuta kwa ubaya asiweze kuichukua nyota yangu. Na kama amechukua nyota yangu, nanuia kwamba kuweza kurudisha nyota yangu iweze kurudi na iweze kufanya kazi katika maisha yangu. Wakati unanuia hayo, unakuwa unanawa yale maziwa ambayo yamechanganyikana na karafuu ya kusaga na ile binzari ya njano ambayo uliochanganya. Unanawa yale maji, yale maziwa vizuri. Ukishamaliza kunawa yale maziwa, unachokifanya unayachukua yale maziwa unakwenda kuyamwaga kwenye maji yanayokimbia. Maji yawe ya mto, lakini yawe ni maji ambayo yanayokimbia. Unasema kuanzia leo nimekimbiza maadui wanaweza kuchukua nyota yangu kupitia mkono wangu. Utamwaga maji yale maziwa kwenye maji. Ukishamaliza kumwaga, itakuwa zoezi lako limeishia hapo, na lile chombo kilichotumika hayo maziwa pia unakitupa kwenye maji, usirudi nacho nyumbani kwako. Ukifanya hivyo, faida utakazozipata, kama ulikuwa kuna mtu amechukua nyota yako kupitia kiganja chako cha mkono, nyota yako itarudi, riziki zako utaziona, na faida ya vipato vyako vilivyopotea utaanza kuona jambo hilo halitokei tena. Utapata faida kwenye biashara yako, utapata kupata pesa yako kukaa na kuiona pesa yako inafanyia jambo la maendeleo. Lakini pia hiyo kafara niliyoelekeza, pamoja na kuweza kurudisha nyota, pia hata kama nyota yako haijachukuliwa unaweza kuikinga, na mtu hata ukimpa mkono anakuwa hawezi tena kuchukua nyota yako. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya kuilinda nyota yako isichukuliwe na mtu mbaya na ikawa ni tatizo kwako na kupotea vitu vyako. Na pia najua elimu hii itakusaidia kuirejesha pia nyota yako ambayo iliyokuwa imechukuliwa bila kwenda kwa mganga wala mtaalamu wowote. Naamini ukifanya haya utapata matokeo mazuri, nawe utakuwa ni shuhuda katika haya ninayoyaelekeza, utapata manufaa na Mwenyezi Mungu atakuongoza. Lakini kwa lolote, kwa chochote, kwa ushauri ama kwa jambo lolote ambao unaona hujalielewa, unaweza kunipigia mawasiliano kwenye namba yangu ya simu ya 0655 94 24 25 28 au namba yangu nyingine 0763 38 18 85. Lakini pia nikusihi uendelee kusubscribe chaneli yetu hii ya Mandoto TV ili uendelee kupata vipindi na elimu kadri ninavyokuwa naitoa. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimefikia mwisho na ninaamini umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki. Asante kwa kunifuatilia.